Katikati yetu na yupo mahali hapo ulipo. Kwa hiyo fungua sikio lako ukasikie habari hizi njema ambazo zinazoweza zikabadilisha maisha yako. Kama ulikuwa na mateso, tegemea kupokea uzima, kwa sababu jina la Yesu lina uzima tele. Mahali ulipo unaweza ukasema haleluya. Amen, amen, amen. Ni habari njema za ufalme wa mbinguni ziko mahali hapa jioni ya leo. Bwana Yesu ametoa upendeleo mkubwa katika eneo hili, maana kuzisikia habari njema za ufalme wa Mungu ni upendeleo mkubwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe ni wa thamani kiasi gani kupata upendeleo mkubwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukatoa nafasi kwa ajili ya kusikiliza maneno haya, maana ni maneno mazuri yenye baraka nyingi, yamejaa uzima, yamejaa amani, yamejaa ushindi wa maisha ya hapa duniani. Haleluya! Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Haleluya, haleluya. Sisi ni wajumbe tuliopo mahali hapa, ni wajumbe wa Kristo tulioleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu anawapenda watu wote. Mahali ulipo kuna upendo mkubwa wa Mungu ulioachiliwa juu ya maisha yako. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana. Ndio maana tumekuja ili tukuletee habari hizi njema, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani. Mahali ulipo unaweza ukapiga makofi na vigelegele, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani machoni pa Mungu. Haleluya! Amen, amen. Mungu awabariki wale wote mliotega sikio lenu kusikiliza mahali hapa, kwa sababu ndivyo Mungu anavyohitaji. Sisi ni wanadamu tulioumbwa na Mungu. Hakuna aliyejiumba kwa akili zake, hakuna aliyejiumba kwa ufahamu wake, bali tumetengenezwa na Mungu. Kwa hiyo tunatamani kila mmoja akamsikilize Mungu, maana kuna maelekezo ya Mungu kwa ajili ya wanadamu wote. Hivyo naomba utege sikio lako ukasikilize maelekezo yatokayo kwa Mungu, maana ni maelekezo yaletayo uzima. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Mungu awabariki. Basi wakati huu tunapokwenda kuanza, naomba tuombe. Naomba tuombe Mungu kwa ajili ya kufungua ratiba yetu jioni ya leo. Mahali ulipo unaweza ukamheshimu Mungu kwa kufumba macho yako ili tukamwite Mungu anayeweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunalibariki jina lako na kuliinua. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umetupa siku ya leo iwe ni siku njema katikati ya maisha yetu. Ndio maana Bwana mabwana tuko mahali hapa. Asante mwaminifu kwa neema yako ya ajabu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uzima uliotupa. Asante kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Asante kwa ufahamu uliotupa siku ya leo. Asante kwa kutuamsha tukiwa salama, maana tunajua ni mkono wako uliotenda maajabu katikati yetu. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Wakati huu tena, e Bwana, tunapokwenda kuanza ratiba hii, naomba Mungu wa mbingu na nchi ukawepo katikati ya watu walioko kwenye eneo hili la soko la zamani. Bwana Yesu, kaachilia upendeleo wako kuokoa. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu unayeokoa. Naomba Bwana ukaokoe walio na udhaifu, wanaohitaji kuponywa. E Mungu, kashuka na kuwaponya. Asante Bwana Yesu kwa sababu utasimama katika haya tuliyoyaomba machoni pako. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa haya yote tuliyoomba, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Mahali ulipo unaweza ukasema amen. Amen. Basi karibu kiongozi wa sifa.
Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yupo mtenda miujiza mahali hapa, yeye anaweza siku zote. Haleluya, haleluya! Anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza. Yuko hapa Bwana wa mabwana, yuko hapa, yuko hapa Bwana wa mabwana, yuko hapa, aokoa Bwana wa mabwana, aokoa, aokoa Bwana wa mabwana, aokoa. Ni mshindi Bwana wa mabwana, mshindi, ni mshindi Bwana wa mabwana, ni mshindi. Ainua Bwana wa mabwana, ainua, ainua Bwana wa mabwana, ainua. Ni komando Bwana wa mabwana, ni komando, ni komando Bwana wa mabwana, ni komando. Haleluya! Achilia makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa huyu Yesu. Yuko dhambi, haleluya. Damu ya Yesu Kalvari, haleluya, imenisafisha dhambi, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Damu ya Yesu Kalvari, haleluya, imenisafisha dhambi, haleluya. Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umenisafisha dhambi, haleluya. Yesu, msalaba umenisafisha dhambi, haleluya. Makofi kwa Yesu, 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 makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Watoto ni wanani? Watoto ni wanani? Mama ni wanani? Wakaka ni wanani? Watoto ni wanani? Wababa ni wanani? Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Basi naomba nimkaribishe mama. Karibu mama.
Naomba nimkaribishe mzee wetu wa kanisa anaitwa Mama Betson aje aombe kwa ajili ya mhubiri wetu siku ya leo. Karibu mahali ulipo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya!
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe kwa ajili ya mhubiri. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu, nasema asante Kwa neema na kibali ambacho Bwana umetupa tukawa katika viwanja hivi, ni kwa ajili ya shauri lako Jehova Jemedari. Mungu, tazama mtumishi wako anapoenda kuzinena habari zako za uzima. Mungu, ninaomba ukampe neema na kibali machoni pako, machoni pa watu wote ambao wanaenda kusikia sauti hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu wa uzima, Mungu wa neema, neno lako Mungu limesema ya kwamba mahali popote tutakapokanyaga tutamiliki na kutawala, katika jina la Yesu Kristo. Ewe anga, tunakumiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu, na we ardhi tunakumiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu, kila roho, kila pepo anayetenda kazi katika eneo hili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Roho za uchawi na uganga kwa jina la Yesu Kristo tunaziharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa neema na rehema, ninaomba neema yako Bwana ukaiachie kwa kila mmoja. Mungu, achilia neema ya kupokea na kusikia kila ambacho Mungu kitanena kutoka katika kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Mungu wa uzima, wewe Mungu ndiye uzima, wewe Mungu ndiye muweza wa yote. Kila aliyekupokea Yesu Bwana ulimfanya kuwa mwana wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema kwa kila mmoja akupokee ili apate kuwa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wangu na Baba yangu, Mungu uliyeketi mahali pa juu, ninaomba Mungu ukaokoe na kuponya kama ulivyoniokoa mimi, kama ulivyoniponya mimi. Ninatamani ukamponye na mama yule, ninatamani ukamwokoe na mama yule, ukamwokoe kijana yule, ukamwokoe baba yule katika jina la Yesu Kristo. Mungu asante, maana Mungu naenda kuokoa, maana Mungu naenda kuponya mioyo iliyoumizwa, mioyo iliyokosa msaada. Yesu, jioni ya leo unaenda kufanyika kwa msaada katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu Bwana, heshima na utukufu ninarudisha kwako katika jina la Yesu, amen.
Amen. Makofi na vigeregere kwa Mungu. Amen, amen. Unapopiga makofi na vigeregere, Mungu anaona ya kwamba unampigia yeye aliye juu. Amen. Haleluya. Amen. Tunaokuletea mahubiri haya ni kanisa la EAGT Ufufuo Mbela. Tunapatikana hapo Mbela kwa askofu na mchungaji Anthony John Doto. Haleluya. Ni mhubiri anayehubiri mbele yako hapa anaitwa Florian Damiani, naye anapatikana hapo hapo Mbela. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikuletee jawabu la mambo yote ambalo ni neno la Mungu, ambalo ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Ujumbe wangu jioni ya leo, nataka niseme habari za pumziko. Yesu ni pumziko la kweli. Haleluya. Nataka nihubiri habari za pumziko. Yesu ni pumziko, aweza kukupumzisha, maana umehangaika siku nyingi, maana umeteseka siku nyingi, maana umeumwa siku nyingi, umemaliza waganga wengi, umetembea mikoa mingi, umepita kwa madaktari wengi, haujapata msaada, bado unahangaika. Lakini jioni ya leo, sikiliza mwanaume mmoja aitwaye Yesu wa Nazareti hai. Yeye anajitangaza, anasema yeye ni pumziko. Ukikubali Yesu aweza kukupumzisha jioni ya leo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, unajua siku ile alikupigia simu ndugu yako akakwambia nimempata mganga mashuhuri Sumbawanga. Haukuangalia, uliuza lile ling'ombe lako ukaelekea Sumbawanga kwa mganga, lakini haujapata msaada bado. Bali hapa Yesu hahitaji gharama.
Anahitaji moyo wako, hahitaji fedha, hahitaji mali. Yeye anapumzisha bure kabisa. Haleluya! Ni injili iliyo hai iwezayo kukutoa kwenye kaburi na kukuleta kwenye uzima, iwezayo kukutoa kwenye mateso na kurudisha furaha na amani. Haleluya!
Amen.
Nisome neno la Mungu, linapatikana kwenye kitabu cha mwinjilisti Mathayo. Mathayo huyu sura ya 11 mstari wa 28. Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Narudia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya, haleluya! Sikiliza nikueleze ndugu yangu, tumemleta Yesu aitwaye Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Anajinadi jioni ya leo, anatangaza jioni ya leo ya kwamba yeye ni pumziko, pumziko la kweli. Anataka uje kwake. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikueleze, wewe ulikuwa unahangaika, unasema mahangaiko haya, labda nikipata mume, labda nikiolewa nitapumzika. Lakini ulipoolewa ndipo kama umefungulia mateso. Ulikuwa unahangaika, ukasema labda nikipata mtaji nikaanza mamalishe, labda mateso nitapumzika. Ulipopata mamalishe ndipo mateso yaliongezeka, wachawi nao waliongezeka, wakawa wanaroga hadi wali unaoupika. Sikiliza niseme, jioni ya leo tumemleta Yesu Kristo. Yeye ni pumziko la kweli, yeye ni msaada wa kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikuombe uniazime masikio. Haleluya. Maneno haya yasife bure. Unajua, sikiliza nikueleze, nitoke nje kidogo ya mstari niliyousoma. Biblia inasema ya kwamba Yesu alisafiri kuvuka bahari kuelekea katika taifa la Wagerasi, maana alijua kule kwa Wagerasi alikuwepo mtu mmoja anaishi makaburini, miaka mingi alikuwa amechanganyikiwa, lakini Yesu haikujalisha, alipanga safari ndefu, anamfuata mtu mmoja tu. Haleluya, haleluya. Yawezekana na sisi kuja mahali hapa, Yesu ana mpango na wewe. Haleluya, haleluya. Inawezekana ni mmoja tu, wala sio wawili. Mungu anasema na mmoja tu katika injili inayozungumzwa. Haleluya, haleluya. Yesu akapaza sauti akasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu akasema jitieni nira yangu. Haleluya, haleluya. Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sikiliza nikueleze, ukimpata Yesu atarejesha raha, raha iliyopotea atairejesha, amani iliyopotea atairejesha.
Sikiliza niseme, haleluya! Sijawahi kuona mtu kama Yesu. Yesu ni namba moja. Haleluya, haleluya! Akafa pale msalabani, akasema bora nife watu wapate uzima, mimi nife wao wapate ondoleo la dhambi. Haleluya, haleluya! Hata mume wako hawezi, hata kama unaona anakupenda sana, hata mke wako hawezi kusema mume wangu ngoja nife ili wewe na watoto muendelee, mimi nife tu. Hawezi kumpata. Sikiliza niseme, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nanyi mtapata raha. Maana yake ni nini? Una ugonjwa, unabeba, unampa Yesu. Yesu anajitwika ugonjwa wako, anaachilia uzima, unatembea na afya. Haleluya! Una kilio cha ndoa, unamtwika Yesu mzigo wa ndoa, unamwambia mke huyu amenishinda, nimeamua nimlete kwako Yesu. Unampa mateso ya ndoa, anakupa kicheko na furaha. Haleluya, haleluya! Sijawahi ona mwanaume kama Yesu. Haleluya, haleluya! Una mateso gani? Mkabidhi Yesu. Una umaskini, leta umaskini kwa Yesu. Yesu yeye halazimishi, huwa force, anasema tu kwa sauti ya upole, anasema njoni kwangu. Mama, unasumbuka na nini? Ndoa imekuwa shida, leta mimi nichukue mateso haya. Haleluya, haleluya! Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Alipopigwa msalabani akaachilia uzima kwetu. Haleluya, haleluya! Alijitwika fadhaa zetu, alijitwika mateso yetu, alijitwika yote. Haleluya, haleluya! Sikiliza nikueleze, ni habari njema ziletazo uzima. Yesu yuko tayari kurejesha furaha ya ndoa yako. Uliambiwa na kupenda wakati unachumbiwa, ulipomaliza kuolewa shetani akaingia, ukaanza kuitwa kikaragosi. Hata ujitahidi kuunga, unaungiliza vizuri, lakini anafika anapiga teke. Haleluya, haleluya! Yesu anataka arejeshe furaha, arejeshe amani, arejeshe kicheko. Haleluya! Wewe mpaka ulishasahau tabasamu la mke wako. Kila ukiingia unakutana ex kama saba hapa usoni. Sikiliza, mwamini Yesu jioni ya leo, aweza kurejesha amani, aweza kurejesha furaha, aweza kurejesha kicheko cha mkeo. Sio hivyo, ni kwamba amefungwa, yumo ndani ya gereza, anamilikiwa na mashetani, lakini jioni ya leo iko dawa moja, ni Yesu Kristo, aweza kukusaidia. Haleluya! Yesu ni pumziko la kweli. Yesu ni pumziko la kweli. Haleluya! Sikiliza nikueleze sifa za mwanaume Yesu. Alipokuwepo duniani alitenda maajabu mengi. Alikutana na wenye ukoma akawatakasa, ukoma ukaondoka. Waliokuwa wamekatika vidole viko hivi, vidole vilioka kwa upya. Alipokwenda, sikiliza nikueleze, unajua Yesu alitenda maajabu makubwa. Hakuna mtu yeyote awezaye kusimamisha msafara wa maiti. Hata Rais Samia akiwa anakuja hapa soko la zamani, akakutana watu wanaenda kuzika pale makaburini, Samia atasimama, maiti itapita. Baadaye Samia naye anasema tuendelee. Lakini Yesu mtenda maajabu alipokutana na misafara ya watu wanaenda kuzika, alipiga mkono, simama. Wakasema Yesu, maiti asimamishwaji? Akawaambia simamisha, mimi ni pumziko. Haleluya! Yesu alipofika kwenye majeneza akaambia maiti fufuka. Haleluya, haleluya, haleluya! Waliokuwa wanaomboleza wanalia, wakaanza kucheka na kufurahi na kukumbatia wale waliokuwa wamekufa. Haleluya, haleluya, haleluya! Hakuishia hapo. Yesu alipofika kwenye kaburi la mtu mmoja anaitwa Lazaro, alikuwa amekufa, amezikwa yapata siku 4. Alipofika Yesu akawaambia, unajua Wayahudi walikuwa wanatengeneza makaburi, wanayajenga vizuri.
Wanakuwa wakizika wanaweka na mawe makubwa, mawe mafanto, majiwe makubwa. Yesu alipofika kwenye kaburi akawaambia, ondoeni kaburi, ondoeni jiwe. Wakasema, hapana Yesu, hatuwezi kuondoa jiwe, maana mtu huyu amekufa yapata siku 4 naye ameanza na kunuka. Yesu akasema, sikiliza, niamini mimi, ondoa jiwe. Wakaanza kutetemeka, wakasema atatunukia. Haleluya! Hivyo unavyotetemeka, tunasema Yesu aweza kukuokoa, aweza kuondoa mateso ulionayo. Unasema nalinetini yawiza kine, hawa viongozi wa dini watanionaje? Sikiliza, ndicho kinachokuharibia muujiza wako. Unaogopa viongozi wa dini kuliko kumwangalia Mungu aliyekuumba. Wengine wanasema shida nilionayo Mungu haiwezi. Ulivyo uliumbwa na Mungu, alichukua udongo akakufinyanga, na uzuri ulionao umetokana na udongo katika viganja vya Mungu. Haleluya! Yesu akafika kwenye kaburi akawaambia, toa jiwe. Wakiwa wanatetemeka, ngoja tutoe, kwa kuwa ni Bwana, labda ngoja tuone. Imani potofu, amini imani haba. Haleluya! Wakatoa jiwe. Walipomaliza kutoa jiwe, Yesu akamwita Lazaro, akamwambia Lazaro, njoo nje. Wakaona sanda tu, isanda inaanza kutikisika. Lazaro anasema haleluya, akanyanyuka pamoja na sanda ile, akatoka kaburini. Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Haleluya, haleluya! Sikiliza mwanamke, ndoa yako imezikwa, wachawi wameizika, mume wako amezikwa. Ndio maana anaenda nje siku 8, anarudi siku ya 9. Siku hizi amezidisha ni wiki 2. Haleluya, amezikwa, yuko kaburini. Mwamini Yesu jioni ya leo ataleta pumziko. Umelia na kuliaga ngoshiwane kila siku, ngoshiwane. Ukipita sokoni unamuona na Clementina wanaenda sokoni na kikapu kipya, wakati wewe hata kikapu hauna. Sikiliza, Yesu ni pumziko, aweze kupumzisha mateso ulionayo. Unangoja nini? Sikiliza, tatizo lako ni moja tu. Hiyo dini ulionayo kwanza inakupeleka jehanamu, pili imezuilia baraka zako. Unasema na lile dini yawiza, yawiza na mateso pamoja nayo. Haleluya! Mwamini Yesu, yeye ni pumziko la kweli, yeye ni uzima tele, yeye ni baraka tele. Haleluya! Makofi, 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 makofi kwa Mungu aliye juu. Unangoja nini kumwamini Yesu? Unangoja nini mwanamke? Yesu akasema, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jioni ya leo Yesu anataka alete raha, anataka rejeshe furaha, anataka ilete amani, anataka lete pumziko. Usifanye moyo kuwa mgumu. Wayahudi walifanya moyo kuwa mgumu, wakasema hatuwezi kuliondoa jiwe. Lazaro amekufa ni siku 4, ameanza na kunuka. Wakasema yaya yaya, hatulitoi jiwe. Na wewe ndivyo unavyosema ndani ya moyo wako, unasema yaya kuokoka. Sikiliza, mateso hayo yamepanga kukumaliza, ugonjwa ulio nao. Oh, haleluya! Umeanza na kuchimba kaburi. Ugonjwa unajua tarehe uliopewa na daktari. Sikiliza nikueleze, ugonjwa huwa ni roho. Tatizo la ugonjwa ulilo nalo ni roho kamili, ina masikio, inaelewa, maana inatokana na shetani. Ndio maana ukienda hospitalini una kichomi, ukifika tu kwa daktari inaongezeka na homa. Daktari anapima, anakuta homa imeongezeka, mara yeye unaanza na kutetemeka. Oh, ulikwenda wakurudi nyumbani, unaandikiwa na kulazwa kitandani. Baadaye daktari anasema peleka Seketule, baadaye ambulance inakuja, maana ugonjwa una masikio, unaelewa ya kwamba ni saa ya kumaliza mtu huyu. Sikiliza nikwambie, Yesu ni pumziko, aweza kukupumzisha. Haya ya. Kuokoka ni kuzuri. Watu wangelikuwa wanaelewa maneno ya Mungu yaletayo uzima na baraka. Kama mimi nisingelichelewa leo, ningekuwa sijaokoka kwa injili hii, ningekimbia hata kabla mhubiri hajamaliza. Haleluya, haleluya! Yesu ni pumziko.
Kwa Yesu inapona. Haleluya! Alipofika kwenye kaburi asema, ondoa jiwe. Haleluya! Ondoa jiwe ndani ya moyo wako. Liko jiwe limekandamiza moyo, ili maneno haya yapite pembeni. Ondoa jiwe mwanaume, liko jiwe kubwa limeishika nafsi yako. Jiwe la kwanza linaitwa dini, jiwe la pili linaitwa heshima. Haleluya! Unasema mimi na kitambi changu na kagari kangu kanoa niokoke. Haleluya, haleluya! Ninakupa pole pamoja na noa yako mateso yamekungoja, iko jehanamu imekungoja. Jioni ya leo mwamini Yesu ili akusaidie.
Amina.
Haleluya! Yesu Kristo ni pumziko. Yesu Kristo yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukutetea mwanamke, yuko tayari kukutetea mwanambati. Yeye ni pumziko la kweli. Anahitaji akusamehe, anahitaji akutue mzigo. Nani atakayeweza kukutua? Mme wako hataweza kukutua, boyfriend hataweza kukutua, baba mkwe hataweza kukutua, kaka yako yule anayeishi da mwenye hela, au ukizidiwa sana na kutumia karaki, siku mbili tatu laki imeisha, daktari anataka 700,000. Wewe unazidiwa hospitalini, daktari anataka 700,000. Kaka yako naye muamini kwenye ukoo na hela nyingi atatuma laki tu. Sikiliza wewe mwanamke, yuko Yesu Kristo, hahitaji fedha, hahitaji mali, anahitaji umpe moyo, atakupumzisha. Yesu ni pumziko la kweli, aweza kukusaidia mwanamke, aweza kukusaidia mwanaume. Shida gani ulionayo? Je, ni kazini imekuwa changamoto? Je, ni ndoa yako au ni biashara yako? Liamini jina hili la Yesu Kristo lenye kuleta ondoleo la dhambi, lenye kusamehe. Soma Zaburi 103 mstari wa 3. Biblia inasema akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote, ikiwemo na sukari, ikiwemo na presha, ikiwemo na kansa, ikiwemo na ukimwi. Bwana Yesu anaponya. Haleluya! Sikilizeni wa Tanzania, ninyi ni mashahidi tuliposimama kumwita Bwana juu ya ugonjwa wa korona. Nani anaweza kuniambia korona ilipita wapi? Haleluya, haleluya! Ninyi ni wepesi wa kusahau, na hakika mtakumbuka, kwa sababu mmefungwa ufahamu na shetani, ili matokeo yake mwende jehanamu. Lakini yuko mmoja, kama nilivyosema, Bwana amekusudia uzima juu yake. Haleluya!
Amen.
Uwe wewe sasa, ili upate baraka ya uzima. Haleluya! Nataka niombe sasa, nataka niombe ili maneno haya yasife bure, yakusaidie kwenye maisha yako. Yawezekana umebakiza masaa tu, Mungu anataka utengeneze yako mateso ulionayo, uko mzigo wa dhambi umeubeba. Wengine wanasema mimi sina mzigo, nina raha, sina siumwi, mimi mke wangu ananipenda. Mhubiri, umesema ndoa migogoro, umesema magonjwa, vyote hivyo sina. Sikiliza, una mzigo mmoja unaitwa dhambi, nayo imekuelemea, inakupeleka jehanamu. Una mzigo mmoja unaitwa ukahaba, unaitwa uzinzi, unaitwa uchawi, unakupeleka jehanamu. Jehanamu ni pabaya, ukidumbukia hakuna toba ya kukutoa, hakuna mlango wa kukutoa. Jioni ya leo umpate Yesu ili akuondolee mzigo wa dhambi. Dhambi ni mbaya, imewaua wengi, imewamaliza wengi, lakini Yesu jioni ya leo anataka kupumzisha. Haleluya!
Amen.
Funika macho yako niombe, ili maneno haya yakusaidie. Kwa kusikiliza kwako, inawezekana na watoto wako walioko mbali watakuwa salama. Rudia maneno haya ili tumuombe Mungu. Mungu akusaidie, akusaidie. Niombe kila mmoja arudie maneno haya ili ukajiombee. Mungu akusaidie. Haijalishi dini yako ni ipi, lakini rudia maneno haya. Sema.
Yesu, nataka nisikie wote mnatamka, sema Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako nililolisikia ya kwamba wewe uko tayari kuondoa mzigo kwenye maisha yangu na kualika Yesu, naita nguvu yako, naita neema yako inifunike sasa kwa jina la Yesu. E Mungu, uniwezeshe, uniwezeshe jioni ya leo kwa ajili ya neno hili nililolisikia lisife bure katika maisha yangu kwa jina la Yesu, amen. Haleluya! Neno hili halitapotea bure kwa sababu umekubali kujiombea. Sasa nataka niombe na mtu mmoja anayesema, mhubiri, mateso niliyo nayo yatosha, natamani kumpata Yesu hapa hapa. Mhubiri, mimi niko inua mkono mahali ulipo, inua mkono kama uko tayari Yesu akupumzishe, aondoe shida na mateso uliyo nayo. Inua mkono mahali ulipo, nami nitaomba kwa ajili yako. Usiogope. Mungu akubariki binti uliyeinua mkono, mama pale. Mungu akubariki. Wewe inua tu mkono, mimi nitaona. Inua alafu nitaomba hapo hapo ulipo. Utapata inua tu mkono, usimuogope jirani. Huyo jirani uliye naye ndiye anaroga wali unaoupika. Yaani watu wakija wanaona ni mchanga kwenye sufuria, kumbe ni wali. Haleluya! Inua mkono tuombe. Nimesema Mungu amemkusudia mmoja tu. Huwezi ukajua ni nani. Inua mkono tuombe. Uko tayari? Uko dukani, uko sokoni, uko nyumbani. Mungu awabariki wa mama pale. Mungu awabariki wote walionyosha mikono. Nitaomba urudie maneno haya, tuombe wote. Wewe uliyeko nyumbani, uliyeko tayari, endelea kuinua mkono wako juu wakati naomba, ikiwa ni ishara ya kujisalimisha kwa Yesu. Unanifuatisha maneno haya, ikiwa ni ishara ya kusema Yesu, huu mzigo nilio nao siwezi. Ukijisalimisha kwamba Yesu nibebee, na yeye atauona mkono huo ukiwa juu, atakubebea mzigo Yesu. Inua mkono na urudie maneno haya, sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimekubali ya kwamba wewe utoe mzigo mzito kwenye maisha yangu. Ee Yesu, ninakubali ndani ya moyo wangu kukupokea ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha. Leo mimi nimeokoka na kupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uniondolee mzigo katika maisha yangu, ulete furaha, ulete amani, ulete kicheko katika maisha yangu kwa jina la Yesu, amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Mungu. Tayari umepokea baraka yako, tayari umepokea muujiza wako. Nashangaa kuna mtu mmoja amepitwa na muujiza. Mungu alikuwa amekusudia kumponya na ugonjwa wake, lakini amesusia na muujiza wake umeondoka. Haleluya! Pole sana wewe uliyepitwa na muujiza wako, nakupa pole, maana muujiza na uona unaondoka. Wewe uliyekubali, tulia nikuombee baraka za Mungu. Ambaye umeongozwa sala ya toba, tulia niombe baraka ya Mungu iwe juu yako. Baba, wewe ni mtakatifu. Katika Isaya inasema ya kwamba ulichubuliwa, ulijitwika fadhaa zetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Asante kwa kuwa kijana huyo, binti huyo, mama huyo na baba huyo aliyekubali kuokoka jioni ya leo, limetimia neno lako lililoandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Zaburi imesema ya kwamba akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote. Asante kwa muujiza ambao umeuachilia jioni ya leo katika maisha ya mama huyo na baba huyo. Yesu, ninakubariki kwa kuwa neno lako lina nguvu, maana lilimfufua Lazaro aliyekuwa amekufa yapata siku 4, na nguvu hiyo imeonekana leo ikimponya mama huyo, ikimsaidia baba huyo. Wewe ni Mungu mkuu, wastahili sifa, heshima na shukrani. Sante kwa ajili ya wote uliowaokoa. Bariki maisha yao, bariki ndoa zao, watoto wao, biashara zao. E Mungu, ukawakumbuke na kuwaponya katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Makofi na vigeregere kwa Mungu wetu. Niseme Mungu akubariki kwa kuipata mbegu njema ya neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni mbegu. Nyingine zilianguka kando kando ya njia, nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, nyingine zilianguka kwenye miamba, nyingine zikaanguka kwenye miiba. Sikiliza nikueleze, wewe uliyebarikiwa na neno hili ndiwe ambaye mbegu zilianguka kwenye udongo mzuri, zikamea, zikazaa, nyingine ikazaa 30, nyingine 60 na nyingine 100. Neno hili la Mungu litazaa matokeo kwenye maisha yako, na Mungu awe pamoja na wewe. Sema amen. Lakini nichukue nafasi hii kukukaribisha kanisani. Fika kanisani, ukipanda daradara au bodaboda, mwambie naenda kwa mchungaji Doto au Goi. Haleluya! Wapi? Mbera. Maombi na maombezi ya na kuwepo kila siku pale kanisani. Nikasema mimi nimekuja kuombewa. Utaombewa, utafunguliwa, utawekwa huru. Hata kama unaandamwa na madeni, vikundi vya mikopo vimekudai sana, Yesu aweza kukupumzisha na mateso ya madeni. Haleluya! Mungu akubariki kwa neno hili. Amen. Makofi na vigeregere, nimkaribishe katibu. Amen. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunakushukuru wewe ambaye umetoa muda wako kwa ajili ya kutusikiliza. Tunaamini ya kwamba Mungu tayari ameachilia mbegu njema, nayo itakwenda kuota. Kwa hiyo tuseme Mungu akubariki, na wakati huu tunapokwenda kuahirisha, basi naomba tukuache kwa maombi haya mazuri ambaye yatakuwa baraka nyingi kwenye maisha yako siku ya leo. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunalibariki jina lako e Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tumeuona mkono wako Mungu wa mbingu na nchi, maana umekuwepo katika eneo hili na watu wa eneo hili Mungu wameisikia sauti yako. E Bwana wa majeshi, tunakushukuru Mungu wetu uliye hai. Tunasema asante kwa sababu Bwana utakwenda kusimama na kila mmoja aliyesikia neno lako. Nasema asante Mungu wa mbingu na nchi, hata kwa ajili ya usiku wa leo. Bwana Yesu, tunaachilia amani kwa kila mmoja mmoja aliyesikia sauti hii. Mungu wa mbingu na nchi, naomba ukawe pamoja nao, walinde nyakati za usiku, watetee na kila hila za adui, wapiganie kwa msaada wako Mungu. Tunakataa ndoto mbaya zinazoweza kuwatesa usiku kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wa mbingu na nchi, mkono wako Bwana ukawe juu yao, wabarikie neema siku zote, wainulie baraka njema kwa kila mmoja aliyesikia maneno yako yaletayo baraka. Tunasema asante e Mungu kwa kuwa neno lako Mungu ni amini na kweli. Tunaamini Bwana utatenda na zaidi ya kutenda. Ubarikiwe Mungu Mwenyezi. Tunapoondoka mahali hapa, Bwana Yesu.
Tunahitaji mkono wako uwe pamoja nasi, e Bwana. Wabariki watumishi wako waliosimama kwa habari hii njema. Bwana Yesu, naomba neema yako na msaada wako, Mungu wa mbingu na nchi, ukawe pamoja nao kila itwapo leo.
Endelea basi kuongea.
Mungu awabariki wazee wa kanisa.
Amen. Barikiwe pia. Twende kwa kondoo wetu sasa.
Bwana awakumbuke watumishi.